إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته إلى يوم الدين، وبعد. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يدعو المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم رجلا كريما سهلا بحديث رواه البخاري: رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى. Awali na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ndiyo suluhu ya maisha ya mwanadamu, dunia yake na akhira yake. Na ndiyo maana Qur'ani ikasajili maneno ikisema, na yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjaalia faraja na matokeo mazuri mtu huyo, wabitali atamruzuku kupitia nyanja asizotaraji. Anwani ya khutba yetu ya leo, Uislamu ni dini ya maadili. Uislamu ni dini ya maadili. Al-khuluq au al-akhlaqul karimatu al-hasana shay'un asliyun, ni kitu ndiyo shina lenyewe la asili, tabia njema. Ndani ya tabia njema tunatohoa kitu kimoja tu, maadili. Maadili ni sehemu katika tabia njema. Na hapa tunaposema maadili, twakusudia nidhamu na kuheshimu mipaka yako kimaisha, kisiasa, kiuchumi, kidini. Ndiyo nidhamu. Ukiwa raia, kuwa na nidhamu, heshimu mipaka yako kama raia. Ukiwa muumini, kuwa na nidhamu, heshimu mipaka yako kama muumini. Ukiwa kiongozi, kuwa na nidhamu, heshimu mipaka yako kama kiongozi. Wewe ni nani? Uislamu ni dini ya maadili. Ni kazi kubwa iliyofanywa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani inasajili maneno, aya nambari 2 katika surati Al-Jumua, na leo ni Al-Jumua. Aya ya pili katika surati Al-Jumua, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Uislamu ni dini ya maadili. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye aliyepeleka, aliyetuma kwa watu ambao asili yao hawajui kusoma kilichoandikwa na wala hawawezi kuandika kikasomwa. Hiyo ndiyo asili yao. Watu wenye asili hiyo Allah akawapelekea rasulan, mtume wa aina yake. Mtume mwenyewe minhum, atokana na wao wenyewe. Allah hakumpeleka mtume simba, hakumpeleka mtume akawa labda ni chui, tembo, bali kampeleka mwanadamu anayetokana na wao kama wanadamu. Alimpeleka akafanya kazi ngapi? Tatu. Yatlu alaihim ayati, kwanza akiwasomea Qur'ani. Qur'ani kama Qur'ani, waisome waijue. Lakini pili, wayuzakihim, akiwajenga kitabia na maadili, akiwatakasa na mienendo michafu, tabia chafu. Baada ya hapo sasa, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kisha baada ya hapo ikafuata taaluma. Elimu lilikuwa ni jambo la mwisho. Baada ya kuingia katika Uislamu, wakakabidhiwa Qur'ani, wakawekewa misingi ya kimaadili. Sasa ushajengeka kimaadili, umefika wakati upewe elimu. Elimu iliyokosa maadili haina faida katika jamii. Elimu inatakiwa ikakae mahala penye maadili na kuonesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha watu Uislamu kuwa ni dini ya maadili. Hadithun qara'nahu anifan min sahihi al-Bukhari, tulisoma punde hadithi kutoka katika Sahihu al-Bukhari. Mtume Muhammad alimuombea dua mwenye maadili, alisema rahimallahu rajulan samha, amiminie huruma wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu mwenye maadili ya umakini na upole. Akaainisha maeneo matatu ili mengine yaingie. Haya ni maeneo ya msingi sana. Idha baa, yuna maadili anapofanya biashara. Kaja mteja, wakati mwingine unalalamika nuksi, nimerogwa, kumbe huna maadili kwenye biashara yako, umekosa dua ya Bwana Mtume Muhammad. Idha baa, anapofanya biashara, vipi anampokea mnunuzi? Vipi anamtajia bei mnunuzi? Lakini vipi mnunuzi anaponung'unika anamjibu nini? Huja ukasema unauza kofia 30,000, mteja akasema na 15. Huyu anaropoka, fungua duka lako uuze 15,000. Huna maadili na huwezi kupata dua ya Bwana Mtume Muhammad. Idha baa wa idha ishtara, na hata anapokuwa sasa yeye ndiyo ananunua, umetajiwa 30,000, unaipokeaje bei na unatoaje lugha ya kuomba? Wafanyabiashara wahuni munatupiga sana maneno machafu, hii inauzwa 15 tu. Huna maadili na umekosa dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatu, wa idha iqtada. Katika riwaya ya Imamu Ahmad imekuja wa idha qada. Mimi nimesimama katika riwaya ya Imamu al-Bukhari wa idha iqtada, na pale anapodai deni ama haki yake. Unapodai deni unadai kwa mifumo gani? Kuwa na maadili.
Unapodai haki yako unatumia lugha gani? Kuwa na maadili. Uislamu ni dini ya maadili. Dunia ilipoamua kuishi pasina maadili, ndiyo hapa tulipofika. Kila mmoja anasema chochote bila ya kujali kinakwenda kuzalisha nini. Maadili. Kazi ya dawa. Kazi ya dawa pia ni kazi yenye maadili. Mwenyezi Mungu alipomtuma Nabii Musa na brother wake Harun, aliwapa maadili ya kazi hiyo ya dawa. Mnakwenda kwa mtu kamaliza ya kusema, bali kafika kujiita Mungu. Lakini pia mnapokwenda kumpelekea dini, kuweni na maadili. Lugha gani munampa? Kuweni na lugha zenye afya, lugha zilizojaa maadili. Mungu alimwambia Musa na Harun. Sad 111. Alianza na mtume kwenye Sad 111, Mtume Muhammad. Lakini kule katika surati Taha 44, Taha 44 aliwaambia faqula lahu qawlan layyina. Nini faida yake? La'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Maadili. Wanakwenda kuzungumza na mtu ambaye kakufuru, kafika kujiita Mungu. Nendeni mkampe lugha nzuri laini. Kwa lugha nzuri, hakika huenda yeye akajionya na kubadilika, ama akapiga hatua zaidi kuwa ni katika waja wema. Lugha nzuri anatakiwa apewe kafiri. Lakini katika Sadi 111 anazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Uislamu ni dini ya maadili. Leo tumekumbwa na aya inayowashambulia watu, wazayyana lahum shaitanu a'malahum. Sikwambii Mungu anamwambia Nabii Musa, nenda mkazungumze naye kwa lugha rafiki. Leo Muislamu anamradi Muislamu kwa lugha chafu. Anatoa mafundisho haya kwenye kitabu gani? Uislamu ni dini ya maadili. Huyu anamtusi mwana wa chuoni yule, na yule anamtusi mwana wa chuoni yule, na yule anawashambulia pote lile, na yule anashambulia pote lile. Uislamu ni dini ya maadili. Radi inawezekana, ni jambo lipo, lakini ni kwa lugha gani? Unatumia lugha zipi? Juzi mbichi nilisikiliza video ya mmoja katika madai mara tatu, nimeirejea ile video. Alimuita Sheikh Ibn Taymiyyah al-Harrani kafiri, muhuni, mpumbavu. Kafiri, muhuni, mpumbavu. Anamuita Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alayhi. Kuuliza yeye sio Ansari, kuuliza yeye sio Salafi. Huyu ni shekhe anayejulikana au anayeonekana ni shekhe wa Salafi, wacha ni mtukane. Uislamu ni dini ya maadili, sio sawa. Na mwingine anamtukana Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, mwingine anamtukana al-Imamu Jaafar al-Barzanji, mwingine anamtukana Imamu Nawawi, mwingine anamtukana Imamu Ahmad ibn Hanbali.
rahmatullahi alayhim. Hapa ndio tulipofika kwa kukosa maadili. Hatuna lugha zingine za kukosoa hayo tunayoyaona kuwa ni makosa. Tumefika pagumu sana. Nimalize hutuba hii ya kwanza kwa kupeleka katika surati Taha 74 75. Taha, yaangalie maadili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ninyi mmepewa amri, hiki ndicho kiigizo chenu. Mbinu kadhaa zilitumika kumshawishi Mtume sallallahu alayhi wasallam abadilishe baadhi ya maneno, misamiati ndani ya Qur'ani, na baadhi ya misamiati sio kuibadilisha, aondoshe kabisa, na baadhi ya aya aziondoshe, alete nyingine. Uislamu ni dini ya maadili na yeye ndiyo kiigizo. Mara kadhaa wamekuwa wakimwendea, hakupaniki, hakuwatukana, hakuwakashifu, bali akili ilifikiria na malizana nao vipi. Upole wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na fikra yake kufikiria kwamba naweza nikafanya baadhi ya wanaoyataka bila ya kuwatukana, bila ya kuwakashifu. Qur'ani ilikuja ikamtuliza, falaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idhan latakhadhuka khalila idhan la'adha'naka dhi'fa alhayati wa dhi'fa almamati thumma la tajidu laka alaina nasira. Uislamu huu laiti ingalikuwa kila mahala watu wametulizana kwa kushikamana katika sura hii, jisman wa ruha, miili yetu na roho zetu zimejipanga hivi, hayupo wa kuwachezea Waislamu popote tutakapoishi, hata kama tungeishi katika nchi sio na dini. Lakini makorokoro na takataka zilizojaa katika nyoyo zetu ndiyo zimetufikisha hapa. Laiti tusengali kujenga na kukuimarisha wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wallahi ulikaribia kidogo kukubaliana na fikra zako. Na kama somo jipya, i'tiradhia, somo jipya, na kama utakubaliana nao katika fikra zao, wallahi wangekufanya ni rafiki kipenzi. Kumbe haitatokea maadui wa Waislamu kuwafanya Waislamu ni vipenzi vyao, isipokuwa ni ujanja ujanja, ili wakufanye kuwa ni kipenzi wao, ukubaliane nao wanayoyataka. Maadili. Mwenyezi Mungu anakataza watu kufurahisha watu huku ukiharibu dini, huku ukiharibu jamii. Unataka kufurahisha watu. Wa qadiman qila, hapo zamani palisemwa, irdaul jamii ghayatun la tudrak, kufurahisha watu wote ni lengo ambalo mpaka kiyama kinasimama halitafikiwa. Usidhani itatokea ufanye jambo watu wote wafurahi, haitawezekana. Lingewezekana hilo, dunia nzima ingempenda Mungu. Lakini aliyewaumba na kuwaruzuku, kuna watu pia wanamsema vibaya Mungu. Wewe nani unataka kufurahisha watu wote? Afunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 75 Taha. Na kweli laiti ungetaka kuwafurahisha na kufanya hivyo watakavyo, tungekuonjesha udhalili wa maisha na uhai na udhalili wa baada ya kufa kwako, na hayo yangekufika. Thumma la tajidu laka alaina nasira, kisha usingepata wa kukusaidia na wa kukunusuru dhidi ya misukosuko yetu kwa sababu ya kuendekeza maadui wa Uislamu. Uislamu ni dini ya maadili. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum ma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wad'uuhu wa antum muqinuna bil ijaba. Ahmaduka ya dhal fadli wal ihsan, ya dhal manni wal aman, ya dhal qudsi was subhan, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la dhul jalali wal ikram. وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله سيد ولد عدنان صلى الله عليه وعلى آله وصحابته إلى القيام وبعد. فأوصيكم ونفسي مرة ثانية بتقوى الله، حيث قال مولاكم ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Kwa mara ya pili, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kujirekebisha na kurudi nyuma, kusimama katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ndiyo suluhisho la maisha na ndiyo ukombozi wa mwanadamu katika maisha yake. Qur'ani inasema yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamfanyia mambo yake yatakuwa yanakwenda kwa wepesi wepesi. Na kurudisha tena kwenye maudhui ile ile, Uislamu ni dini ya maadili, na kwa kipengele kile kile hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad na Imamu Nasai. Kwa lugha nyingine, adkhala Allahu azza wa jalla aljannata rajulan sahlan mushtariyan wa bai'an. Maadili. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuombea dua muungwana mwenye maadili bora. Allah subhanahu wa ta'ala anamuomba. Mtume anasema amuingize peponi mtu yoyote aliye na maadili, mtaratibu, mpole, sawa alikuwa yeye ndiye yuwauza ama ananunua. Kuwa na maadili, wauzaje, wanunuaje, wadai vipi haki yako? Mwanachuoni almarhum Abdul Hamid Kishki, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, al-Masri, Masri, katika moja ya hutuba yake, nachukua kipande kidogo, alipata kusema waman yuslihu almilha idha almilhu fasad, waman yuslihu almilha idha almilhu fasad. Mwanachuoni wa Kimasri, si mbongo huyu, namzungumzia Sheikh Abdul Hamid Kishki al-Masri. Sisi watu wa pwani, labda kidogo niseme na watu wengine watoka Tabora, Mwanza, wapi wapi, sio mambo yao. Samaki tukitaka akae muda mrefu, tunampasua kutoa vya ndani na kumtia chumvi, anageuka ng'onda, atakaa hata miaka miwili. Kilichomsababisha akae miaka yote chumvi. Lakini hata mchuzi wako ukipooza, ukitia chumvi kwa mipango, unaona ladha yake. Kwa hiyo kumbe chumvi kazi yake kutengeneza vitu. Suali la Sheikh Abdul Hamid ameuliza, ikiwa chumvi ndiyo inayotengeneza, je, ikiharibika chumvi yenyewe nani atatengeneza? Chumvi ndiyo imeharibika. Nini nalenga kuchukua maneno haya ya Sheikh Abdul Hamid? Kioo cha ulimwengu katika maadili ni viongozi wa dini. Wakinyongorota na kupinda viongozi wa dini, tunafanyaje? Ikishafikia viongozi wa dini hawana maadili, wao kwa wao wanatukanana, wanashambuliana, Wanakufurishana viongozi wa dini, wazayyana lahum shaitanu a'malahum, na wenyewe wanaona wako sawa. Tunatumia nini kuwaweka sawa wanawachuoni ikiwa wao ndio miratul mujtama na ndio washaharibika? Hilo ndilo linalopelekea kufikia tulipofika. Viongozi wa dini tumekosa maadili, matokeo yake wale raia wetu, maamuma wetu, wanasiasa wengi hawana maadili. Leo inafika wakati mwanasiasa kama unavyoona maamuma anampa shekhe na kupa siku tatu, shehe utatuambia hela zetu zimeenda wapi. Kasimama kakunja pensi lake, anamropokea kiongozi wa dini. Basi ndivyo tulipofika. Utamkuta mwanasiasa anaweza kumpa siku rais wa nchi. Huku ni kukosa maadili. Watu hawaheshimu mipaka yao. Serikali inashauriwa, baada ya kushauriwa serikali inaombwa, serikali inapewa nasaha. Full stop. Mambo matatu tu. Tunaishauri serikali, tunaiomba serikali, tunainasihi serikali. Full stop, hakuna la nne. Tulipokosa maadili, kama tunavyoweza kuwatukana viongozi wa dini baada ya kuwa wao wenyewe wameamua kuharibu maadili, wakatukanana wao kwa wao, sasa tunahama mpaka kwenye dola. Ni kukosa maadili. Nilisema mara moja, kuna mahala nimepewa riwaya sahiha, mwanafunzi kenda kuzima switch ya vipaza sauti wakati shekhe wake akiswalisha. Baada ya sala anamwambia shekhe, hatukuelewi we, manhaji yako ni yepi, unatuletea uhurafi hurafi hapa msikitini. Mwanafunzi anamwambia shekhe, haya mambo ya vipaza sauti kutoa nje wakati wa kuswali ni mambo ya hovyo, ni mambo ya kihurafi. Mwanafunzi anamwambia shekhe maneno haya. Vijana wa leo mwenyewe anaona kama hakijatokea kitu, yuko sawa. Ukosefu wa maadili. Neno ambalo waweza ukanambia mimi rafiki yako, huwezi neno kama hilo kumwambia babako kimaadili. Teua, hili ni la kumkosoa baba, hili ni la kumkosoa mwanangu, hili ni la kumkosoa rafiki yangu. Maadili. Na watu wanaona tupo sawa kwa kukosa maadili. Jamani, dhima hii tutakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Dhima hii tutakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa tarbia wana maneno yao, wanasema annawadiru la ta'nil adama, uhadimu wa mambo ama uhadimu wa vitu, hilo walitafsiri kwamba ndio hakuna kabisa. Kijijini kwenu kama sukari hadimu, haina maana sukari haipo nchi nzima, kwenu tu ni adimu. Ukiendelea kutafuta kwingine ipo. Annawadiru la ta'ni adama. Na wewe kama mwanafunzi, kama shekhe, jambo usiloliona usiseme halipo, sio adabu. Wewe tu hujaliona. Hebu endelea kimaadili, kaa na wenzio. Kuna jambo la semwa mimi sijaliona, mwenzangu umeliona. Usikate shauri eti kwa sababu wewe kwa vitabu ulivyonavyo hujaona. Sio elimu hiyo. Hayupo anayeweza kumaliza vitabu vyote. Laisa ala Allahi bimustankarin an yajmaa alalama fi wahidin. Kweli tunakubali kwa Mungu haipingwi kumiminia elimu zote za dunia mtu mmoja, lakini ni amrun mustahilun wuqu'uhu, ni jambo ni gumu sana kutokea elimu zote za dunia akawa nayo mtu mmoja. Hilo alibahatika Bwana Mtume Muhammad, lakini kuna baadhi ya vitu alivipata pia kwa sahaba zake.
Nyinyi mnakumbuka katika vita vya Khandaq, jina lingine Ghazwatul Ahzab, Mtume alipokuwa anatengeneza michoro na mpango wa vita, Salmanul Farisi, sahaba anayejulikana kwa jina la Salman radhiyallahu anhu, Mwirani yule Mfursi, alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hiki unachokifanya ndiyo wahyi umeelekeza au ni mbinu katika mbinu za vita? Akamwambia ni mbinu katika mbinu za vita. Akamwambia hapana. Akatoa fikra ya kuchimba maandaki katika Uislamu, aliileta Salmanul Farisi. Wewe nani? Wewe wadhani ni nani unajifanya unajua kila kitu? Juzi niliwatolea mfano wanafunzi wenzangu pale nyumbani, wakati tunasoma vijitabu vya nahau, ndani yake kuna mubtada, kuna habari, kuna fa'il, kuna mafuulu, kuna nini, kuna nini, kuna tanazu na kila kitu, ishtighali, nuduba na mambo mengine. Lakini kuna mwanachuoni kaandika tabu zima kitabu cha nahau, anafundisha kitu kimoja tu, kana, sio wa akhawatuha, kana peke yake, kana yakunu, anafundisha kana, kitabu kizima kinasomesha vabu moja. Al-Imamu Subki kaandika kitabu kizima kina juzu mbili, anafundisha ila tu, neno ila tu na hukumu zake. Kitabu kina juzu mbili, ila peke yake. Mabwana, elimu itujenge, ituheshimishe, ituadabishe. Umma huu, Allah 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 Allah, umma huu. Huwezi kujua kila kitu. Tutakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Tutakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kutofautiana kufahamu hatukuanza sisi. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia walitofautiana. Tujengeni maadili kama walimu, kama viongozi wa dini, watajengeka kimaadili wanaotufuata. Leo ionekane tatizo ni viongozi wa dini. Viongozi wa dini wanakaa kujipanga. Leo kweli tufike hapo, wakati jamii inatarajia mambo yanachafuka, basi solution ni viongozi wa dini. Leo shida ni viongozi. Waman yuslihu almilha idha almilhu fasada. Ala wasallu ala habibillahi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, haythu qala maulakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين أبو حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا وصلته، ولا ذاهبا إلا رددته، ولا خاصما إلا أصلحته، ولا عدوا إلا قهرته، ولا سحرا إلا أبطلته، ولا ساحرا إلا أهلكته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضل الله يعطكم ولذكر الله أولى وأهم وأجل وأتم وأكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله.